Anaconda Show hosted by Annita Dave.
Sasa nakuuliza aje, umesikia tunalalanga na yeye, unataka aje?
Every single day.
Mnaangaliana aje?
Sasa si amekwambia venye amenisave, ama ulikuwa unangojea nisave aje?
So guys, tumehave kukaa chini, nataka tusanitize simu and nataka demu wetu atuwekee password. Edit tuwekee password. Hmm? Bado hutaki kuitikia kenye ulikuwa unafanya.
Kia hata sijui mnatafuta nini kwa simu.
Sasa tunatafuta kitu kenye tunataka kutafuta. Si mnataka kusema venye mnapendana, si mnaendelea kupendana. Mimi siwaulizi. Nipe. Bora usidelete. Hmm? Usidelete. Nini unapiga mdomo na wewe?
Eh.
Hmm?
Nashangaa. Mwanaume uko na shida? Uko na shida.
Sasa unamwambia kuna shida, shida imekujania wapi yeye?
Eh, uko na shida. Eh.
Kuna kitu kwa simu. Mnatafuta vitu bure.
Iko.
Sasa tuambie
Hakuna.
Iko, iko.
umesave aje huyu?
Huyu nimemsave my boss.
Hmm. Your boss.
Mm.
Na nisikie ukisema kitu moja ni guys, kidogo tu nimuulize maswali kadhaa. Nisikie ukisema kwanza huyu haumjui,
Eh.
ulikuwa kazi.
Eh.
Na sasa umesema umemwandika boss.
Eh.
So wewe umekuwa hapa siku ngapi?
Nakujanga tu kufua, alafu naenda.
Haya, okay, simamia hapo. Unakujanga kufua alafu unaenda.
Mhm.
Unajua kwako nishaonyeshwa ni wapi na ni mbali sana na huko.
Kwangu nilishatoka. Naendanga nikijisikia na ama sitaki siendi. Huku nakujanga tu kufanya kazi, alafu naenda zangu. Kwa hivyo hakuna kitu mnatafuta kwa simu mtapata. Mm.
So it's only your boss.
Yeah. Nothing more, nothing less.
Umesikia?
Mm.
Unajua kuna watu waliniambia Anita kwangu ukiset simu venye itaweza, yani itaweza kujilock. Ndipo sasa nafanyanga. Si lazima nishinde nikiambia mtu niweke password, niweke password. So, guys, tutafute boss. Lakini siku hizi nakunja zaidi nikiwa njaa. Kosa time ya kukula. Sasa boss na mimi sioni hapa, mimi na search boss na sioni.
Hata mi sioni.
Useme boss venye umemsave.
Nimemsave my boss.
My boss, kwani my
Eh.
Hakuna.
iko wapi?
Nimemsave my boss. Labda iko kwa line, labda nimeisave kwa line hakuna.
Sasa simu ikiwa na line si lazima ijitokeze. Sikia huyu.
Niko na line mingi zenye hata yeye hajui.
Mhm.
Hebu guys tuingie kwa WhatsApp before tushindane na yeye. Unajua mimi sitakai kushinda nikirudia kitu moja. Sawa, tuambie nani umesave babe.
Huyu
Na hii si namba yangu.
Si namba yako?
Eh.
ni yako.
Hii si namba yangu.
Ni yeye, nimemsave yeye babe.
Na hii sura si yangu.
Hii profile si yako, si yake.
Ni rafiki tu.
Rafiki nani huyu?
Ni rafiki tu.
Sisi hatujui kuangalia sura, si ni wewe huyu? Si ni wewe huyu?
Tunakaa kufanana.
Mnaona sisi tukiwa wajinga sana, si ndio? Si mnaona sisi tukiwa wajinga?
Huyo ni rafiki.
Rafiki na ako hapa.
Ni brother yake, si yeye, ni brother yake amesave, ameweka hiyo profile. Kwa hivyo ni rafiki.
Haya. Ni rafiki. So guys, hebu tuendelee na message kusoma. Mimi kushida hapa tukishida kitu moja kama watu wajielewi. Haya. Haya. Uwe naenda unafanya kazi gani?
Mi nafua.
Sawa. Guys, hebu niwasomee message ndivyo mjue mbona nimesema mambo na job gani.
Mara ya mwisho wali chat date 1. Date 1. Hiyo ni date 10. 10 au 12.
12.
Niangalie kwa hiyo. 12.
Leo ni date 12.
Haya. Date 1 ndivyo walikuwa wanachat mara ya mwisho. Na alimuuliza morning morning tu, uko aje? Niko poa, usha amuka? Akamwambia nishaamuka but niko mahali naelekea kakibarua nimesha abiriwa kakufua. Akamwambia basi ni sawa. Niliongea, akamwambia huyu dem akamwambia huyu chali akamwambia nishaongea na caretaker, wewe usijali, nitalipa everything. Aha. So ushakombolewa nyumba place nyingine, okay. Akamwambia ni sawa basi na wewe lakini uharakishe kufua juu ya mayai jioni na smoky isichelewe. Aha. Aha. Dem, unauzanga smoky na mayai?
Hapana. Ni mtu, ni rafiki, achana na simu yangu.
Sasa bado hutaki kuitikia, unaambiwa na huyu uharakishe juu ya masaa ya jioni smoky na mayai isichelewe. Ona huyu. Eh?
Ni rafiki, achana na simu. Hakuna kitu mnapata hapo.
Na sisi wewe umeona katroli pale?
Eh, kwanza hata ndio hii. Ndio hii.
Unaiona?
Eh, inaonekana mzuri sana.
Nini hizo ameweka huko ndani? Na hizo tunakulia smoky. Ni nini? Acha nayo.
Hata
Uzuri mafans wameona. Kuja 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 kuja. Mimi niliona hapo katroli nikiingia.
Eh?
Eh?
Iko na dawa ya panya hapo.
Anaua panya.
Eh.
Hapana.
Yaani bado hutaki kuitikia.
Hakuna kitu kama hiyo.
Haya. Akamwambia ni sawa babe and I love you. Have a good day. Akamwambia same too. Haya. Turudi nyuma kiasi. Hapa kuna siku amemwambia babe, ana siku hizi mbona unaninyima? Akamwambia oh babe, mbona unaninyima? Akamwambia sikunyimi kwa ubaya, ni venye nimekuwa nikichoka sana siku hizi. Akamwambia sawa basi, but jioni si unipe mapema ndio best. Akamwambia it's okay. Pia hapa kuna siku amemwambia hey babe, na si unakuwa mtamu sana. Hey. Huyu jamaa anafurahianga akipewa na dog style.
Eh. Unampeanga hivyo?
Unapewa na dog style. Unafurahia?
Umemaliza?
Nyamaza, lakini tushaona kenye mnafanya.
Umemaliza?
Mnafanyanga.
Hata mimi sijaiona.
Hujaipewa na dog style.
Eh, na hii simu nimeishika sana lakini sijaiona hizo message. Juu anakuanga ameweka password. Hivyo unanifichanga poni password juu ya hizi vitu. Hmm?
Simu ni yangu, nafanya vile nataka nayo.
Sasa mbona ufanye kenye unataka nayo?
Juu ni yangu.
Kitu yako ni yangu.
Hakuna, yangu ni yangu.
Lakini yeye yake ni yako na ni yake.
Eh.
Hiyo sijaisikia. Sijaisikia. Yakiwa unapenda mtu na vitu zako ni zake. Vitu zake ni zako.
Zangu ni zangu, zake ni zetu. Hivyo tu.
Sasa wewe shida yako ni nini wewe? Unajua unashangaa shida yako ni nini kabisa? Nini inakusumbua? What's your problem? Hiyo ni simu yangu.
My problem ni Ni nini unafanya na bibi ya wenyewe na umetoka kukanya?
Is that my phone?
Hizo ni makodo tumeona huku chini.
Kwanza mingi sana.
Huyu mtu hata amekombolewa nyumba.
Box ndio hii.
Anakujanga sometimes huku na sometimes anakaa huku kwingine.
Eh? Hata kuna hizi zingine hazijatumika. Sijui mlikuwa mnataka kutumia saa ngapi?
Hata sijui walikuwa wanataka kutumia saa ngapi.
Eh?
Hmm? We, hebu tuachane na hizo story tena. Turudi kwa story zingine hapa zinanibaba. Sijui ni kunibaba ama ni nini. But zinaudhi kidogo. So guys, kuna message zingine hapa naona. Ameseviwa ST. ST, who is ST? ST amemwambia hi. Akamwambia niko poa sana.
Achana na hizo. Hapo hakuna kitu.
Sikiza. Akamwambia bona kunidanganya? Akamwambia kukudanganya na nini? Akamwambia juu ya hapa mimi naona message za ST.
ST amemsalimia akamwambia Sikai. Sawa tu. So ST amemsalimia akamwambia morning, akamwambia niko poa sana, labda wewe, akamwambia pia mimi niko poa. Akamwambia ulishapata vile vitu, akamwambia Akamwambia nishapata but nakuuliza swali moja tu unijibu. Akamwambia swali gani na isikuwe ni swali ya ujinga juu kushinda nikirudia kitu moja sitaki. Akamwambia hapana, ni venye niko na best yangu but alikuwa anadai nikaingia box yake. Naweza muuza. Akamwambia si nilikwambia mtoi haezi kuwa a. Kai. Ati si nilikwambia mtoi siwezi, ukimleta siwezi kukupea pesa utajirike. Labda uniletee mtu mwingine mmoja, umebakisha mmoja, ukiniletea is okay na kuachilia kila kitu na baraka zitakuja. Jesus. Wewe unauzwa. Mtoto ashauzwa.
Hmm?
Mtoto ashauzwa. Mzee. Unasikia? Mtoto ashauzwa. Sasa anauliza huyu mwenye wanachat na yeye kama best yake anaweza mpeana pia juu washapendana.
Na nilikuuliza aje?
Hmm?
Mtoto ukaniambia umepeleka nyumbani. Hapa ndio nyumbani sasa. Hmm? Hapa ndio nyumbani?
Ati umesema nini?
Unajibu na nini?
Ati umesema nini?
Eh?
Eh?
Mtoto ako nyumbani.
Ako nyumbani wapi?
Mtoto ako nyumbani na tushaona.
Ako nyumbani aje na nasikia message hapa umeandikiwa aje?
Si mtoto wetu.
Eh, ni mtoto wa nani?
Ni mtoto wa nani? Sawa, tuendelee na message basi tuone discussion. Nianze wapi? Aha, akamwambia ni sawa basi unaweza leta mambo na. Haya, rafiki I think ni wewe.
Mtoto yuko wapi?
Wewe kwani ujue kuna mtoto? Wewe unajua kuna mtoto? Unauzwa. Kama ukijua unauzwa.
Mko na mtoto?
We?
Hapana.
Haya. Anasema ati mtoto ako ushago. Unaona venye wamekudiscuss hapa?
Mhm. Eh.
Ati wachana na huyo mzee wako. Kumbe ni mtu I think anakujua. Wachana na huyo mzee wako mjinga.
Mhm.
Juzi tumepatana na yeye, anacheka cheka tu akiniuliza mambo na job, nikamwambia mimi job sipeanangi. Mi labda uende mjengo ndio najunganga akukosangi job. Kumbe nani hebu fikiria uniambie nani ulipatana na yeye. Ukamwambia mambo na job. Akakwambia labda uende mjengo ndio ikosekanangi. Utafikiria baadaye, utafikiria vizuri, kaa chini bila stress.
Eh.
Juu unaweza kuwa umeuliza watu wengi ujikoroge akili. Fanya hivi, kaa chini hivi. Uone mwenye muuzai unaona, ai, usi rafiki, huyu ni rafiki. Unaona? Kaa chini.
Mm.
Utaniambia. Hiyo ni homework nimekupea leo, sawa?
Eh, okay.
So ningetaka uniambie msichana. Wewe sasa si msichana, mama. Anajua mama.
Mama Jis.
Mtoto. Ama mnaongea vitu sielewi hapa.
Haya. Unaona hizi message? Mtoto ameuzwa, akaambiwa alete mtu wa pili ndivyo atajirike. Akasema niko na rafiki, lakini huyu rafiki alikuja tukakuwa na mapenzi na yeye na nampenda. Naweza uza pia mtu napenda ama akasema aje anaweza muuza.
Hello. Unakuwa na mtoto?
Unajificha nini? Suoge. Hapa hakuna mahali ya kushinda ukinyamaza nyamaza.
Unakuwa na mtoto?
Mtoto ako home.
Na mambo ya kuuza ulikuwa unauza nani?
Hakuna.
Akuuza si wewe boroko ni uone hizi message. Wewe uone hizi message. Best yako wewe muulize best mwenye alikuwa anapeana.
Ni best yako mgani huyo mnapendana na yeye?
Eh.
Si ni wewe.
Mimi ndo nataka kuniuza? Unataka kuniuza mimi mtoto kwanza, mtoto uko na mtoto ulitoa wapi?
Na mtoto wako wapi?
Wewe ulitoa. Si uliniambia una mtoto?
Mtoto ulipeleka wapi mtoto?
Aliuza.
Mtoto uliuza kwa nini?
Aliuzia na nani na aliuza kwa nini?
Uliuza upate nini?
Si uliniambia una mtoto?
Nini sikupeangi?
Apate mali. Wewe ukisikia anaambiwa alete mtu wa pili ndivyo pesa yote iachiliwe.
Eh? Hiyo mali umepata iko wapi? Eh?
Mtu huyu yes katai hali tungekupata tu na makosa ya kuchiti na huyu juu yes hatukatai kana ni katroli.
Eh.
Mm.
Anakuonyesha GS poa ya kutafuta pesa ndivyo usikie huyo uchungu ya kutafuta pesa
Eh.
Uko na mtoto?
kuliko kuuza mtoto.
Na mtoto uliuza, ulipata nini?
Eh?
Profit ya kuuza mtoto ni nini?
Hmm?
Hmm?
Nyinyi mnajua Kenya mnasema ama nyinyi hata nyinyi.
Wewe si uoni message ama unataka tukuonyeshe tena?
Wewe uko na mtoto? Na ukauza na unataka kuniuza mimi?
Na
Hey.
Hey.
Tena damu yangu unauza. Eh?
Si uchukue huyu mkae na yeye na huko.
Sasa tunakaa na yeye wapi? Si mlikuwa na yeye?
Hey.
Eh? Si mlikuwa na yeye? Hmm?
Uko na mtoto?
Ongea.
Uliniambia una mtoto.
Ongea.
Aya, niko na mtoto.
Eh.
Lakini mtoto ako home.
Acha ujinga na
Alafu siwezi.
Ako nyumbani wapi?
ufala.
Saa hii tukienda, saa hii nikichukue gari tukienda nitampata nyumbani.
Wawa.
Eh, ako home.
Ako home kwa nani?
Tunaenda na wewe.
Na wazazi wako wamekuwa wakijua mambo na nini na mtoto kwako.
Na wewe unauza, ulikuwa unauza nani?
Ujue wazazi wako wanajua umeoleka. Na wanajua uko kwa huyu bwana. Wazazi wake pia wanajua uko kwake.
Ulikuwa unauza nani? Wewe, halo, ulikuwa unauza nani?
Hey.
Siwezi kuuza.
We.
Ulikuwa unauza nani hapa?
Mbona nikuuze?
Na, ni best yako mgani wewe mnapendana anakupenda unataka kuuza?
Haku.
Amesema ni wewe.
Ilikuwa tu tuna flirt.
Amesema ni wewe.
Si amesha kuambia ni wewe.
Eh.
Sasa kuambia, mimi sijui unakasirika nini? Ushajisikilia na mdomo yako na mdomo yake venye anataja. Hmm? Masikio yako imesikia?
Hii.
Madam, mbona unaamua kuuza mtoto? Uliuza mtoto ufanye nini?
Ulifaidika na nini?
Hii.
Lakini hadi huyo mtoto alikuwa ni shida.
Eh, alikuwa na shida.
Wewe huwezi kumlisha. Ni wa nini?
Alikuwa ni shida, si nilikwambia uniletee ukakataa.
Huwezi mlisha.
Ungeacha mtoto hapo aliyetesekange, tusemange mtoto aliteseka juu ya baba yake, kuliko kuchukua mtoto na hujaambiwa na bwana wako utoke uende.
Hapana.
Eh?
Si uliniambia una mtoto?
Si nilimpea hadi watu wako na pesa, watu watamlisha, watu watamchunga.
Watu wako na pesa ni wao.
Si uliniambia una mtoto?
Ni wao.
Si wao lakini wamemchukua,
Hujaiolewa. Hadi umeolewa wewe. Hii.
Wao wanajua mahali alitoka.
wamemwadaa.
Eh?
Sasa unakasirika nini?
Na tena unauza damu yangu. Hmm?
Ni wako lakini hata umwezi.
Eh.
Eh.
Mimi na
Si uliniambia hujaolewa, hujaipata mtoto.
sasa ule mwingine amekutoka ama anakuuliza maswali unakosa hadi kujibu. Juu ya nini? Hukumwambia information yako yote.
Sasa Baba J, hizi ni gani umeleta hapa sasa?
Eh? Ni hizo hizo tu.
Sasa ni mambo gani umekuja kuanzia huku?
Na italipuka kabisa.
Wow.
Hmm? Italipuka kabisa.
Sasa hiyo ni maswali ya kuuliza.
Eh?
Ukijua ni wewe uko na makosa. Mbona uze ule mwingine?
Aki siwezi kuuza.
We, tafadhali, haya u.
Hey.
Ule uko na uchungu hiyo.
Umeolewa, uko na mtoto. Na umeuza na unataka kuniuza mimi.
Sasa mbona unauza wale wengine? Ni nini wamekufanyia? Unatajirika na kazi na pesa ya nini?
Hiyo utajiri iko wapi?
Wewe usikie alienda kuuza mtoto alafu akaambiwa hawezi patiwa pesa. Haiziomoka hiyo siku.
Lazima upeane mwingine sasa ili upate pesa.
Lazima apeane mwingine. Eh? Kwani hukusikia uchungu ya mtoto?
Sasa huyo mtoto mbona ateseke bure? Kwa nini ateseke?
So kuua.
Ateseke.
Uliniambia uko na mtoto?
Nilikuambia aje uniletee mtoto.
Uliniambia
Nilikuambia uniletee mtoto. Ulimleta?
Lakini angekuja akule shida bure ni wa nini?
Nilikuambia umulete akule chenye nakula.
Akule nini?
Hmm?
Akule nini?
Babake analala njaa.
Huyu isipokuwa ni pombe na wazee wa
Hii mwili yake unaona ni kama
Wewe ulikuwa unakuja kwa nyumba saa ngapi? Ulikuwa unatuacha na mtoto kwa nyumba saa ngapi?
alikuwa ameshaacha mtoto kwa nyumba.
Eh.
Akaingia saa ngapi?
Akakuja saa 5.
Ya usiku.
Eh.
Sikuwa nimetoka kazi.
Akiwa amelewa tena.
Kazi gani ukiwa umelewa?
Eh.
Sikuwa nimetoka kazi.
Ukiwa umelewa.
Kwani mtu akipata kibarua achelewe ni vibaya?
Eh. Alafu pombe ulitoa wapi?
Ati sasa mtu hadi akikunywa juice amekunywa pombe ni nini?
mtoto, mtoto, mtoto.
Hiyo siku ni mimi nani alikuwa amelewa? Si ni wewe?
Hey.
Sasa wewe umeacha bibi bwana kwa nyumba na mtoto. Amekuja akaingia aje akiwa mlevi na ni wewe umeshaingia ama ulimpea na pipe yenye hakusikia hata kwenye amedugiwa ingie kwa mwili yake. Ndivyo useme alikuwa amelewa.
Lakini hata mtu akipata kibarua amue kujifurahisha kidogo ni vibaya.
Sasa tunauliza hizi condom ni kibarua ya unafanya hiyo interview. Ukakana.
Sasa kusanitize simu, shika simu yako. Kukuja kusanitize simu unaanza kusema sijui oh, sijui nini.
Mtoto kuuza.
Eh?
Be, si uliniambia hujaiolewa, hujaipata mtoto. Eh? Wala kai.
Mbona unaamua kufanya hivi? Mbona unamfanyia hivi?
Wewe Baba J wewe.
Mimi niko na nini? Mimi niko na nini?
Si umrudishie mtoto basi.
Sasa umeharibu mambo yangu.
Mimi nimefuata mtoto wangu.
Umeniharibia mambo.
Mimi nimefuata mtoto wangu.
Umeharibu.
Wewe ameharibu na nini?
Nimeharibu. Nimeharibu na nini?
Venye ulimwacha na madharau.
Umeniharibia mambo. Weka ukijua umeniharibia mambo vibaya.
Hey.
Sasa amekuharibia na nini? Swali simple.
Sasa utafanya huyo aniache.
Nani? Mkiwa na nani?
We,
Mkiwa na nani we?
Ama unanikana?
Wewe ulikuwa unataka kuniuza na uko na ulikuwa umeolewa na uko na watoto na uliniambia una watoto. Hujaiolewa wewe. Yeah?
Mimi nataka mtoto wangu.
Huyo hajani alikuwa tu ni baba ya mtoto wangu.
Mimi nataka mtoto wangu.
Mtoto uliuza pesa ngapi?
Sasa mtoto ulipewa pesa ngapi na hukufanya kitu nayo?
Na ngoja, hata si mtoto, mimi ulikuwa unaniuza pesa ngapi?
Hebu sema.
Mimi ulikuwa umeniuza pesa ngapi?
Eh.
Tutatoa kichwa bro.
Eh? Ulikuwa umeniuza pesa ngapi?
Mimi sikuwa nakuuza.
We.
Unasema huko unamuuza na message ushaona, si tufungulie hiyo message basi.
Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini?
Ulikuwa unafanya nini?
Hey.
Mtoto uliuza ukapata pesa ngapi? Na ulifanyia nini hiyo pesa?
Mtoto sikumuuza, mtoto nilimpeana.
Eh, wapi?
Ulimpeana wapi?
Wapi?
Huko kwa watu wako na pesa ndo wamsaidie. Wanataka mtoto akule nini?
Wamsaidie ni wangu ama ni wao?
Ah, ni wako lakini anakuja kukula nini? Anavaa nini?
Nilikuambia chenye na kula anakula, chenye navaa anavaa.
Ulikuwa unaniuza pesa ngapi mimi?
Hmm?
Mimi sikuwa nakuuza hata.
Niliacha bibi na watoto.
Hii.
Ulikuwa na bibi?
Na nikakuambia bibi alienda juu hawezi nipea watoto. Haja yangu ilikuwa na wewe unauza na
Yaani unauza damu yangu.
Haki simnishika nisiue mtu wake.
Unauza damu yangu.
Wewe wacha mambo.
Eh? Wewe ungeuzwa ungekuwa wapi sahi?
Lakini sijamuuza apate mabaya, nimemuuza ndo maisha yake iendelee.
Ningekuwa na wewe. Ningekuwa na wewe.
Maisha yake iendelee akiwa wapi?
Unajisikia hiyo mdomo yako venye unaongea?
Huku kwa kuuza watoto ni wapi umeshaisikia mtu anauza mtoto alafu maisha yake inaendelea?
Ulikuwa unanipeleka wapi?
Ni wapi ulisikia?
Ulikuwa unanipeleka wapi? Ulikuwa unaniuza wapi?
Hey.
We?
Hmm?
Eh?
Ulikuwa unaniuza wapi?
Ni kwa devil worshiper.
Hey.
Wewe akiwa ulikuwa umeanza kuona kachange kwa nyumba, Akiwa kuna change zenye ulikuwa umeanza kuona kwa nyumba, maybe zenye ulikuwa unafanya na hazifanyiki, juu ulikuwa umeanza
Hmm?
Hey.
kukorogewa. Jua.
Hey.
Hey, jua, anza kujua. Juu sisi hatutakuwa tukifanya kazi ya kusaidia watu huku na nyinyi kazi yenu huku ni kukulana. Alafu mtu ajui mtu maisha yake venye iko ni wa aina gani na unaanza kumdate. Eh?
Umetuma mpaka nimekosana na watu wetu wewe. Juu yako. Na unataka kuniuza.
Tulikosania nini na wao? Juu ya kumpenda. Hebu tuingie kwa hii simu na yeye yake.
Hey.
Unajua tutashida kitu moja hapa. Hmm? Ushinde kitu moja hatutashida. Bro, hebu niwekee password.